Mokorwa chinsemo chia Tabaka Daniel Ombasa Apepo nigesokire na kurwa ebirero biaye gochia ase oyo kabere omo Prime Minister Raila Odinga ase enchera ya bene ase abeire gakobacha gose gochonga rigena riokoerera esabari yaye. Brighton Makori nabwate oroboti oru.
Ekero keri emeroberio yokomwenia oyokabeire omo Prime Minister ase ense ya Kenya Raila Amolo Odinga egendererete, nigo bono omobaji na omochori amagena korwa ase ensemo ya Tabaka Daniel Ombasa Abebo anyarire kagochora rigena ase ensemo eywo anene riri kwerera obogima bwaye Raila Odinga.
Ni maisha ya marehemu sasa Raila Amolo Odinga. Na tumesema kwa vile ni maisha in art. Hata alipozaliwa tumesema Raila alizaliwa hapa. Hii ni maisha yake. Mumeona mtoto. Huyu mtoto amelala kwa kitanda hapa, amezaliwa. Alipozaliwa maisha yake ndio hivi, saa zingine iko juu, zingine naenda chini. Alienda shule. Shule ndio iko hapa, amesoma. Amesoma hapa Kenya, amesoma Ujerumani, umeona kitabu.
Boigo nigo aereire buna Raila nigo arenge omwaki omopira.
Kiwa hivyo alikuwa ni mchezaji. Na ila alikuwa anacheza ni football. Ukiangalia hapa, huyu ni yeye na kuna mtu anacheza mpira ikiwa somewhere here. Alipokuwa anacheza mpira akiwa mtoto, akiwa kwa shule, aliamua baadaye akawa mtu wa familia, ameoa na akawa na watoto. Ukiangalia hapa, hii ni mtu wa familia.
Koreng'ana na rigena erio nigo Abebo anyarire gakwerera obogima Raila.
Kwa maisha yake pia ni mtu alikuwa anataka kufanya kitu lazima ifanye. So kwa Kiafrika tunasema alikuwa ni warrior, mtu leader really. Alikuwa na Kiafrika kitu inasimamia uongozi ni hii, mnaona Mwafrika na mkuki na ngao, shield. Hata mara nyingi mlikuwa na Raila akiingia pahali popote lazima awe na mkuki na maisha, kuonyesha mimi ni leader.
Boigo nigo akwerera naki Raila anyarete kagosibwa.
Kuna kitu ingine hapa, ukikumbuka Raila amekaa kwa jela, sijui ni miaka ngapi, lakini hii nyororo inasema alifungwa akakaa kwa maisha, ingawa ilikuwa ni hatutaki kuongea, lakini inaonyesha alikaa kwa maisha ya gumu, ako kwa jela.
Boigo ase rigena erio nigo Ombasa akwerera buna.
Kati aliingia uongozini sasa kupitia hii kutafuta uongozi, yeye amekuwa kiongozi hasa na mpaka akawa prime minister, na alipokuwa hivyo alikuwa mwanasiasa, na wale mnajua alijulikana sana na ile simbo wakati alikuwa anatumia ile gari hama sasa mpaka ile chama yake ilikuwa inaitwa Nyundo. Ukiangalia kuna nyundo hapa. Na Raila alikuwa na uongozi Kiafrika. Ukiona hii ni shield, hiyo whisky lazima uwe na hiyo, inasemekana wewe ni ndio kiongozi.
Boigo nigo akwerera naki Raila abeire esira nene ase ense ya Kenya ase abeire kagosira emeroberio ao ao ime na isiko y'ense.
Ni mtu alikuwa anapenda kuleta watu pamoja, ingawa walikuwa wanapigana na wenzake kisiasa, maneno ya siasa ikiisha tena wanakuja pamoja, inasema hatutaki maneno mingi, sisi tunataka watu wakae pamoja. Ile tulikuwa tunasema shikana pamoja, tufanye kazi nzuri.
Koreng'ana na Ombasa nigo anyarire gakwerera buna nonye rigena erio Raila tagochi korirora nigo asemereti buna.
Ndio ya tatu, na sababu tunampenda ni vile amepigania hii nchi. Unataka nao kusema I wish Raila angekuwa na hii Mawe kwa nyumba yake, na yeye ajue ni kazi gani amefanyia Wakenya, hasa maneno, unajua maneno ya kuleta multi-party alikuwa ndani, maneno ya kubadilisha hii katiba alikuwa ndani, kupigania watu wote Kenya mzima, hata Afrika mzima, Raila alikuwa hapo, na sisi tukafeel can we be associated na Raila na kazi amefanya mzuri. Maybe they don't see it, but we hope familia yake itakuwa inaiweka hapo.
Rest in peace Raila Amolo Odinga. Brighton Makori, Etaya TV.